Sogea huku basi. Njoo bana tuzungumze.
Ni mwoga na kuonekana TV.
Hata kuonekana kwenye televisheni.
Hataki kuonekana kwenye TV yani.
Upo vizuri lakini.
Mimi niko safi kabisa.
Wewe majina ni nani?
Mimi naitwa Bwana Harrison Toya, mkazi wa Mkuranga.
Mkuranga. Umekuja leo kuangalia burudani ya mwananchi.
Ya, kama kawaida.
Moja kati ya vitu ambavyo Young Africans wanafurahisha mashabiki wake ni kutoa burudani ya soka.
Ndio.
Lakini watu wengi wamekuwa wakizungumza bana, burudani hiyo inakuja kwa sababu Young Africa anacheza na timu ambazo pengine amezidi uwezo.
Uwezo.
Hii leo Al Ahly, bingwa mara nyingi zaidi wa ligi ya mabingwa barani Afrika, mnakutana naye hapa.
Ndio.
Ile burudani ambayo mlikuwa mnaionyesha wananchi leo mnaitegemea kweli?
Hata juzi tulifungwa lakini tulionyesha.
Na CR Belouizdad.
Na tulicheza, tulimiliki mpira 61%, lakini hao jamaa kwa sababu walikuwa na mikakati yao ya kushinda tu. Ndio wakatuzidi wakashinda. Lakini mpira sisi kama wananchi tulifurahia. Ile matokeo hakuwa kwenda wetu. Kwa hiyo leo tutaburudika na tutatoka na ushindi.
Leo mnatoka na ushindi kwa Al Ahly.
Yeah.
Al Ahly mchezo wa kwanza kampiga mtu tatu lakini.
Sawa, lakini hapa kwa Mkapa hapa. Huu uwanja tulikuwa umetengenezwa, tumezindua sisi. Tumempiga mtu.
Goli moja hapa.
Sasa goli moja, alafu tukaja kumpiga Makolo ngapi? Mkono.
Goli tano.
Kwa hiyo Al Ahly asichanganye.
Lakini ulishuhudia alivyoshuka da Alivyotua pale airport pale. Katua kwa mbwembwe.
Hiyo sisi haitushtui.
Yaani kama kawapania kweli kweli yani.
Sisi haitushtui hiyo. Umesikia kocha mwenyewe alivyosema? Alisema nimeangalia mechi zao tatu, mechi ya Azam, mechi ya Singida, mechi ya Simba. Sio watu wa kubeza. Kwa hiyo mimi mwenyewe naenda nikijua ninacheza timu ngumu. Kwa hiyo mwenyewe pia ashajua.
Yaani hamwachukulii poa. Maana kuna baadhi ya wananchi wanasema Al Ahly tunakanyaga tano tu huyo.
Hapana, sio ushindi upo.
Tunapiga tu. Ushindi upo lakini.
Sio goli kama tano, lakini ushindi upo. Walikuburudika kupo na ushindi pia upo.
Na Tabulele pia tusimsahau Mr.
Hilo
Tabulele. Ngoma simetoka umeisikia?
ndio nimesikia, ndio maana tumekuja tumewahi.
Kumbe ndio kimefanya mmewahi.
Kwanza tunaburudika, alafu tena tunaburudika tena.
Kamstari gani umekapenda kwenye ngoma yake? Mstari gani umeupenda kwenye ile ngoma Tabulele?
Hiyo chorus tu hiyo. Tabulele la.
Nyinyi anachoimba hata msielewe.
Sasa
Kuitika tu.
Wewe ndio hivyo bwana.
Sawa sawa. Lakini ukiachana na mechi yenu ya leo, mtani leo pia si anacheza mapema mapema. Yupo nyumbani kwa Jwaneng Botswana kule.
Yeah. Kwa hiyo yani kwa uzuri leo tuna furaha mbili.
Vipi karata yake?
Kwanza saa 10 tuna ile jamaa anapigwa kwanza tunafurahi.
Yaani saa 10 pia mnafurahi mtu kupigwa.
Kwanza anapigwa kwanza, alafu baadaye tunaangalia tunaburudika na sisi alafu tunashinda.
Lakini kuna kocha limeshatua lile Benchika.
Sasa kocha nasikia kocha bila wachezaji atacheza yeye.
Tunamsikia Medela anavyomtambia yule.
Timu hamna babu pale, timu imekufa babu.
Unachoamini pale Simba wachezaji mtihani.
Yani wachezaji ndio mtihani, sio kocha. Hata akaja Guardiola pale, hachukui ligi mimi nakwambia.
Okay. Lakini
Kwa leo kufa wanakufa.
kule Botswana.
Umesikia Wydad alivyopelekeshwa moto
Hii mechi ya kwanza Wydad pia kapigwa tena nyumbani kwake na Jwaneng kule kule Morocco.
na Galaxy. Sasa wewe angalia Wydad na wale Makolo sasa. Wakiponea tatu.
Yaani leo Simba akipona pona
Tatu yani, wafurahi.
na akipigwa watu wafurahi.
Wafurahi ndio. Au sio mkono.
Bwana wewe.
Timu mbovu babu ile.
Okay. Lakini wakati wanaondoka hapa pia Ahmed alizungumza. Akasema alikuwa mbabe wa kundi letu alikuwa ni Wydad. Na Wydad ikapigwa. Kwa hiyo kama vile wamewastua hivi Simba Sports. Kwa hiyo anaingia leo kwa tahadhari kubwa mno.
Ahmed ni msemaji, kazi yake babu yule. Hawezi kusema timu yangu mbovu. Lazima aseme mazuri. Kwa sababu yeye analipwa, anatetea ugali wake. Akisema timu ni mbovu, sasa kutakuwa kuna kazi hapo. Kwa hiyo anasema mazuri. Si umesikia mambo Bagala bwana window apigwe mawe. Kwa nini? Kwa sababu leo kuongea uongo. Wanatuambia mazuri alafu tukija kuangalia huko hamna kitu. Kwa hiyo ndio.
Ndio maana Mbagala anamuinda.
Yeah, bwana.
Lakini juzi Mbagala mkaenda mkapiga shangwe vizuri kabisa.
Umeona mafana tuliofurahi. Basi ndio hivyo.
Lakini pia nikiangalia uwanja naona kama muda unaenda tu.
Bado mbona mapema.
Naona kama muda unaenda tu.
Bado mbona mapema.
Nikipiga mahesabu na ile mechi ya Al Ahly FL palikuwa pamefurika. Al Ahly na Simba ile FL.
Nakwambia wewe subiri full house.
La leo full house. Na wana nini Ali kama anasemaga nyinyi hamna full house ya mchongo.
Sio kama wale wanaweka 90%, 80%, baadaye ukifika juzi umeona watu waliingia pale. Asilimia ngapi wale wameingia pale? Mashabiki 65 tu. Tena kuna viongozi.
Kwa bado wasiliana wenyewe kama hawafiki hivi kwa upande wa mashabiki.
Ndio. Tena wao nao wamegoma, wasema mechi ijayo hawaji.
Okay.
Sasa leo wanapigwa kule. Wakishapigwa mechi inakuja wataenda Morocco.
Wanaenda Morocco.
Baada ya Morocco tena wako na Wydad hapa.
Hapa nyumbani.
Hakuingii mtu sasa. Watangua pale Mangungu na Trageni.
Yaani kwamba leo akipigwa
Leo wanapigwa kule Botswana. Alafu tarehe 8 9 ndio wanacheza Morocco.
Morocco.
Wanapigwa tena.
Alafu anakuja anamsubiri hapa.
Sasa tarehe 10 nafikiri tarehe 10 na ngapi? Tarehe 12 tarehe ngapi wanacheza naye hapo.
Wanakuja anamsubiri Morocco na ni Wydad hapa.
Sasa hapo.
Watu watajionea.
Hakuwa haji kwanza atakuwa Mangungu na Triageni na huyo Ahmed Ally.
Lakini kwa upande wako leo hii leo bwana Mwarabu mko mnaanzia nje kwanza ya dimba mnafurahi.
Leo burudani na ushindi yani. Kwanza nafurahi yuko la
Kifika muda wa mechi dakika 90 nikikwambia kwa mfano hii leo unategemea nani sana zaidi kwa kikosi chako unampa nafasi kubwa kwenda kuika na kutamba, utanitajia nani na nani?
tunaingia ndani. Aziz Ki kama kawaida.
Mzee wa Bukinenga, Burkina Faso.
Yeah. Yeah. Yeah.
Huyo wananchi hamjai kuacha kumuimba huyo.
Ah, yule hatuwezi kumimba.
Ana balaa.
Kwa sababu mwaka jana alikuwa ndo mwanzo nchi anaizoea. Sikia, kwa sababu watu walikuwa washaanza kubeza, oh kanunua pesa nyingi. Unajua yule ndio mchezaji alinunua pesa nyingi zaidi. Milioni 480.
Aziz Ki Stefani.
Kwa hiyo sasa ndo nasema wananchi sasa ile burudani mlikuwa mkihitaji ndo mwaka huu sasa ndo mnaipata.
Okay.
Kwa hiyo tunashukuru.
Kwa leo gari ina.
Sasa yuko kileleni hapo na goli ngapi? Na assist.
Wananchi mnachekelea.
Kwa hiyo ndo hivyo leo.
Hivi mtu akwambia hebu muelezee kidogo Aziz Ki Stefani, wewe unatumia muda gani kumuelezea na unamuelezea nini kuhusu Aziz?
Siwezi kumaliza babu.
Kama ni kuandika vitabu haviishi. Yaani kurasa zinaandika, unaandika tu.
Yaani katika mchezaji ambao Makola hawampendi wa kwanza ni Aziz Ki.
Okay.
Mashaka hatundika kutoka bado uko Aseke kule. Ama hujui hilo.
Hilo nalifahamu, alianzia kule akaja hapa.
Ikapiga nje ndani. Mmoja akapiga hapa.
3-1 ile.
Hapa amefikisha kutoka amekuja Yanga amefikisha mara ngapi?
Kwa hiyo kumbe sio kwamba gari imewakia Yanga tu. Hilo wanalielewa.
Ah bwana, wanalelewa ndio, wanalelewa.
Okay, sawa sawa.
Wanalelewa.
Mwingine ukiacha Azizi?
Sasa Pacome sasa ndugu yangu.
Profesa. Mbona wote wachezaji wa Aseki au shaka?
Sasa ndio wanajua ile shule babu, ile shule.
Inaonekana ile Aseki na balaa ile. Na ndio maana pengine akatoa moja moja hapa.
Ile shule babu. Ile shule.
Okay.
Akitoka kusema Pacome kuna yao yao.
Yao yao.
Ah, sasa angalia.
Hiyo maana ile moja moja kuja bahati mbaya mechi ya kwanza ile.
Walivyoona sisi tumeenda kule kuchukua wachezaji kule Aseke, wao wakaenda kuchukua Garasa lile.
Nani?
Si Kramo liko wapi?
Ubeni Kramo. Sasa yule si majeraha tu. Yule unaambiwa ana balaa kweli kweli yule shaka. Yule wanasema ana balaa kweli kweli, majeraha tu.
Sasa mtu amejaa vyuma babu, mtu amejaa vyuma kila mahali. Akiguswa hivi pancha, akiguswa hivi pancha. Si unamwona yule nani Ngoma au mchezaji wake? Anacheza na kuna hata kuingia 50-50 achezi mpira 50-50.
Hata kugusana yule.
Yule pia ana chuma yule.
Okay. Kumbe. Lakini sawa, lakini Aubin Kramo bwana yule mtu bana.
Chukua hizo za ndani hizo nitakwambia.
Yule si unakumbuka mechi ya kwanza yule pia baada ya Azizi akafuata yeye.
Ila
Unakumbuka aliwafunga.
sasa ndo nakwambia ile majeraha kwa sababu ana pancha nyingi sana.
Ile majeraha tu. Okay.
Haizi kuwasaidia.
Haiwezi kuwasaidia.
Haizi kuwasaidia.
Sawa, sawa bwana mwananchi, mimi nikuache ukatizame burudani.
Niache nikange.
Ila bi dada akatukimbia yule. Au mimi nahofia umemvalisha jezi tu bana yule.
Mwache. Yule Yanga damu yule.
Yule umemvalisha jezi.
Yanga damu.
Yule bana mechi yake saa 10 yule.
Hataki kuonekana kwenye TV.
Yule mimi na mashaka mechi yake saa 10.
Wale poa bwana, nimefurahi.
Haya bana, haya.
Hata bulale.
Bana, ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa saa 1 kamili usiku, mechi ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Young Africans anamkaribisha Al Ahly. Lakini kabla ya hapo tutashuhudia mechi nyingine ya ligi ya mabingwa bara Afrika. Simba Sports Club akiwa ugenini Botswana anaalikwa na Jwaneng Galaxy katika mchezo mwingine wa pili baada ya mchezo wa kwanza Simba Sports Club kutoa sare ya bao 1-1 dhidi ya ASEC Mimosas, lakini pia Young Africans kupokea kichapo kule Algeria mabao 3-0. Yeye anakuja hapa anamkaribisha Al Ahly, Simba anakaribishwa na Jwaneng Galaxy. Ni jambo la kusubiri na kuona timu hizi mbili kutoka Tanzania nini zitakwenda kufanya. Naitwa Jadu, picha anakupa Bruno Kalolela.